Maadhimisho haya yanatoa fursa kwa wadau kukutana na kubadilishana uzoefu wa namna bora zaidi ya kukabiliana na vitendo vya ukeketaji unaofanywa na baadhi ya jamii zetu kwa kisingizio cha kudumisha mila. Kauli mbiu ya mwaka 2022 ya taifa ni tuongeze uwekezaji kutokomeza ukeketaji. Kauli mbiu hii inahimiza nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa ikiwa ni pamoja na Tanzania kuongeza uwekezaji wa rasilimali za kutosha ili kutekeleza afua za kuzuia na kukabiliana na athari za ukeketaji ikiwa ni pamoja na kuwabaini na kuwasaidia wahanga wa ukeketaji katika jamii. Ni mojawapo ya ukatili wa kijinsia dhidi ya mwanamke na ukiukaji wa haki za wanawake na watoto wa kike. Kwa mujibu wa taarifa ya utafiti wa afya na demografia ya watu Tanzania mwaka 2015-2016, mmoja kati ya wanawake 10 wenye umri kati ya miaka 15 hadi 49 wamekeketwa. Pia asilimia 35 ya wanawake hao walikeketwa kabla ya kufikisha mwaka mmoja. Kulingana na taarifa hizi, hali ya ukeketaji imekuwa inapungua kutoka asilimia 18 mwaka 1996 kufikia asilimia 15 mwaka 2010 na kufikia asilimia 10 mwaka 2015-16. Kupungua huku kunatokana na jitihada za serikali, asasi za kiraia na wadau wengine wanaoshiriki katika kutokomeza ukeketaji na kubadili mitizamo ya jamii kuhusu mwanamke na mtoto wa kike. Mikoa yenye takwimu za juu za ukeketaji nchini ni pamoja na Manyara asilimia 58, Dodoma asilimia 47, Arusha asilimia 41, Mara asilimia 32 na Singida asilimia 31.